Mahujaji wa matumaini, pamoja katika sala. Leo tunasali Jumapili ya 17 ya mwaka C wa Kanisa. Na katika Jumapili ya leo Mwenyezi Mungu anaendelea kutufundisha, kutukumbusha na pia anaendelea kutuonya juu ya mambo mbalimbali katika maisha yetu kama Wakristo. Tutazungumzia zaidi somo la Injili na somo la kwanza. Katika somo la Injili tumemuona au tumesikia Bwana wetu Yesu Kristo akiwafundisha wanafunzi wake kusali. Na aliwafundisha kwa sababu mwanafunzi mmojawapo alimwendea Yesu akamwambia, na sisi utufundishe kusali. Ni kwa nini huyu mwanafunzi alimwambia Yesu namna hiyo? Pengine ni kwa sababu alimuona Yesu anasali mara kwa mara, na Yesu akishatoka kwenye sala pengine anakuwa na nguvu ya pekee. Na hata wakati mwingine kwenye Injili tuliambiwa Yesu akiwa anasali mlimani, alikuwa anasali mlimani na mara akageuka sura, manake akapata utukufu. Lakini pia Yesu kabla hajachagua wanafunzi wake alienda kusali. Baada ya kusali ndipo akaenda kuwachagua wale wanafunzi wake 12. Manake Yesu alikuwa hafanyi jambo lolote bila kusali. Na hao wanafunzi ndio wakaona kwamba kumbe sala ndiyo inampa huyu mwalimu wetu nguvu. Sala ndiyo inampa mwalimu wetu ulinzi. Na wao wakatamani pia sasa kusali. Na sio kusali tu, namna ya kusali. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu hata sisi tunaweza tukawa tunasali lakini kumbe bado hatusali vizuri. Kuna kusali na kusali vizuri. Hilo lazima tujue. Na Yesu anaanza kuwafundisha sala ya Baba Yetu, anawafundisha kusali. Hii sala ya Baba Yetu tunasema is a great prayer. Kwa nini? Kwa sababu imejaa mambo yote. Kwanza, sehemu ya kwanza inamtukuza Mungu. Ndio anaanza kusema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Maana yake hapo tunamshukuru Mungu, tunamtukuza Mungu, tunamsifu Mungu. Kumbe hata sisi tunapoanza kusali, kwanza lazima uanze kwa kuappreciate. Ni mbaya sana pale Mkristo unapoanza kusali kwa kulalamika. Unaanza kusali kwa with lamentation, unalalamika tu mbele ya Mungu. Kuna mambo Mungu amekutendea mengi. Anza kwanza kwa kushukuru. Ndio maana Yesu alitoa pia mfano wa watu wawili walienda kusali. Walipoenda kusali, yule mmoja akaanza kusema, mimi sio kama fulani, mimi sio kama huyu mtoza ushuru, mimi sio kama huyu mtenda dhambi. Lakini yule wa pili alipofika kusali, alianza kupiga nini? Kifua, akimshukuru Mungu, akiomba huruma ya Mungu. Na Yesu akasema kati ya hao wawili, yule aliyeanza kusali kwa kuomba huruma ya Mungu ndiye sala yake ilipokelewa. Kwa hivyo hata sisi tunaposali tuanze kwa shukrani, tuanze kwa kumpa Mungu utukufu, tuanze kwa kumtukuza Mwenyezi Mungu. Ndio maana hata kwenye ibada ya misa sehemu za mwanzo ndio tunaimba utukufu, sio? Utukufu maana yake tunampa Mungu sifa. Alafu tunaendelea baadaye kwenye sala ya Baba Yetu. Sasa ndio inaingia sasa maombi. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utupe riziki yetu. Ndio maombi yanaingia hapo sasa. Utupe vyakula, utuponye magonjwa yetu, utusaidie kwenye kazi zetu. Maombi sasa ndio yanaingia hapo. Na baadaye inakuja sasa swala kama la promise. Ndio maana tunasema hata sala zinaandamana na sadaka. Ndipo pale anasema sasa, utusamee makosa yetu kama na sisi tunavyowasamehe walio tukosea. Manake hii sala pia ina ahadi ndani yake kwamba pamoja na kwamba wewe Mkristo unasali, unamuomba Mungu, unataka Mungu akufanyie hiki, akufanyie hiki, akupe kile, akupe haya, na wewe you are responsible. Lazima uplay part yako, sehemu ya sala hiyo.
Na sehemu ya Baba yetu ndio inatuambia sisi sehemu yetu ya kuplay part ni kuwasamehe wale ambao wamefanyaje? Wametukosea. Ndio sehemu yetu ya kujitolea. Majitoleo yetu ndio hayo. Tuishi kwa huruma. Kama vile wewe unavyotaka Mungu akusamehe unapomkosea, hivyo hivyo na wewe umsamehe mwenzako. Lakini sehemu hiyo pia ndio wengine wanafanya promise, wanatoa sadaka zao. Sala zinaandamana pia na sadaka, ile ambayo unamtolea Mwenyezi Mungu, ile ambayo unamtolea maskini, ile ambayo unamtolea mtu amekuja kukuomba kitu chochote, unapomsaidia manake na wewe unatoa sadaka yako ili maombi yako yaweze kupokelewa na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ndugu zangu, sala hii ya Baba yetu kila wakati tunapoisali, tusisali kwa mazoea, isali kwa tafakari, ukijua pia kuna wajibu wako kama Mkristo ambayo unahitaji kuitimiza katika sala hiyo. Na Yesu anaendelea kuwafundisha wanafunzi wake, anawaambia ombeni nanyi mtapewa. Omba na wewe utapewa. Kwa sababu huyu Mungu ni Mungu wa huruma, ni Mungu anayeona mahitaji yetu. Lakini shida ni kwamba wakati mwingine inafaa tuombe kwa muda mrefu. Na kuomba kwa muda mrefu ndio Yesu anatoa huu mfano wa mtu alikuwa na jirani yake akaenda kumuomba. Ilikuwa usiku, huyu ameshalala, ameshafunga mlango. Sasa huyu mwenzake jirani yake anapoenda kuomba anakuwa kama anamsumbua. Na Yesu anasema japo huyu hataamka kwa sababu ameenda kumsaidia, ameamka kwa sababu ya urafiki wao. Ataamka kwa sababu ya ule usumbufu. Tumsifu Yesu Kristo. Ataamka kwa sababu ya ule, ili huyu atakapoacha kuomba na kugonga huo mlango, maanake huyu sasa atarudia kwenye usingizi wake na atalala kwa amani, si ndio hivyo? Na hiyo inatokea hata kwenye maisha yetu. Kuna mtu unakuta anakuomba kitu fulani, anakuomba, anakusumbua, na we unamsaidia. Sio kwamba unamsaidia kwa moyo kwamba ngoja nimsaidie huyu mtu. Unamsaidia ili aache kufanyaje? Kukusumbua. Na ndivyo anatuambia hata kwa Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine inakuwa hivyo hivyo. Unaposali, ndio maana tunasema kuna sala zina nguvu. Kuna sala ya novena, unasali novena ya siku 9, unasali novena ya siku 20, novena ya mwezi mzima. Maanake wewe unamsumbua Mungu tu, unamsumbua, unasali, unaomba tu, unaomba tu. Baadaye Mungu atasema huyu mtu wacha nimpe hitaji lake, na yeye afanyeje? Atulie, aache usumbufu. Lakini sasa fundisho hapo ni kwamba pia katika kusali tusikate tamaa. Unaweza usikasali mara ya kwanza, bado endelea, pengine usumbufu wako haujatosha, endelea kusumbua tu, mara ya pili, mara ya tatu, na hata mara ya nne, baadaye ukapata hicho ambacho unakiomba. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma, na yeye mwenyewe anatuambia kama sisi binadamu, wewe kama mzazi, mtoto wako anakuomba, pengine anakuomba ana njaa, anakuomba chakula na wewe unampa chakula. Anakuomba fedha unampa fedha, wala humpi jiwe. Sasa kama sisi tunaweza kuishi hivyo na kuwahurumia watoto wetu, kwa Mungu ni zaidi. Mungu ana huruma zaidi hata ya kibinadamu. Kwa hivyo katika kuomba kwetu tusikate tamaa. Lakini wakati mwingine sasa ni kweli kwamba tunaomba lakini hatupati hayo tunayoyaomba, kwa sababu pengine kuna vizuizi, kuna blockage, kuna vitu vinazuia sisi tusipate hizo baraka. Na mojawapo ya vitu ambavyo vinatuzuia sala zetu zisipokelewe kwa Mwenyezi Mungu ni dhambi. Na ndio kwenye somo la kwanza tunakutana na Ibrahimu akiwa anawaombea watu kwamba wasiangamizwe na Mungu. Miji hii miwili, mji wa Sodoma na mji wa Gomora. Tunaambiwa dhambi yao ilikuwa kubwa. Lakini kwanza sio dhambi tu, anasema mlio uliotoka Sodoma na Gomora ni mkubwa Na dhambi yao ni kubwa mno. Sio kubwa tu, ni kubwa mno. Hilo neno lina maana sana. That means it's a grave sin, grave sin. Hapa anasema the outcry of Sodoma and Gomorrah is great and their sin is grave. Maana yake dhambi yao ni kubwa. Sasa ni kubwa kwa sababu gani? Kwa sababu wale watu wema katika miji hii, au tuseme watu wabaya kwenye miji hii miwili ni wengi kuliko watu wema. Mnanielewa? Yaani wale wabaya wamekuwa wengi kuliko wema. Sasa hiyo ni shida kubwa. Hata sisi kwenye jamii yetu, kati ya kitu ambacho kila wakati tunahitaji kuomba ndicho hicho. Watu wabaya ni kweli wapo, si ndio hivyo? Watu wema wapo na tunaishi, tuko duniani. Lakini kwenye mji au kwenye familia, pale ambapo watu wabaya wanakuwa wengi kuliko wema, huo mji unakuwa hatarini sana. Na ndicho kilichotokea Sodoma na Gomora, kwamba walitenda dhambi mpaka wakafika mahali they lost the sense of sin. The sense of sin was not there anymore. Kwamba ile dhamiri kwamba nikitenda dhambi, nisiposali, nikivunja amri za Mungu ni dhambi, hiyo kwao iliisha. Sasa kila mtu alikuwa anafanya anavyotaka na dhambi zikawa kubwa. Na dhambi mojawapo ya Sodoma na Gomora hii sasa tunaifahamu, ni mambo ya homosexual, sio? Homosexuality, lesbianism ndio ilikuwa dhambi kubwa kwenye mji huu, kwamba watu wametenda dhambi mpaka they have gone against God's commandments, against nature. Sasa wanaanza hata kumrekebisha Mwenyezi Mungu. Mungu alimuumba mwanadamu akasema mwanamume ataenda na mwanamke, sio? Sasa hivi wanamrekebisha nani? Mungu, kwamba mwanaume aende na mwanaume, mwanamke aende na mwanamke. Dhambi hiyo ikawa chukizo kubwa mbele ya Mungu. Sasa tunajiuliza, dhambi hiyo je, bado ipo kwenye jamii yetu? Bado ipo au ilishaisha? Wale waliochomwa ndio walienda nayo, si ndio? Bado ipo. Na hata inafika mahali kuna watu wanajitokeza wanasema ni haki za binadamu, sio? Ni haki ya mwanadamu, kwamba it is my right, it is the right of human being to choose, it is the freedom. But Saint John Paul II, the Pope, anatuambia freedom without limit is deadly. Uhuru ambao hauna mipaka unatupeleka kwenye kifo. Na ndivyo ilivyo. Kama wewe unataka kuishi kwa uhuru tu without reasoning, bila kujua kwamba sasa nina uhuru lakini uhuru wangu unaishia hapa, hiyo inatukupeleka kwenye kifo. Tukisema tu ni uhuru, freedom, freedom without limit, ano, tutaishia kwenye kifo, tutaishia kwenye kuangamizwa. Na pengine sasa sisi wachache ambao tunapata mafundisho haya yatusaidie, yatuimarishe, tuwasaidie na wengine. Na ndicho ambacho Ibrahimu alikuwa anafikiri kwamba kwenye hii miji akawa anafikiria, alimuomba Mungu, aliweka maombi 6 kwamba pengine utakuta kuna watu 50 wema. Je, utachanganya hao wema na wabaya? Mungu akasema la hasha. Sasa Ibrahimu akaona pengine Mungu amejibu kwa courage namna hii, pengine hamna watu 50. Akashusha akasema pengine kuna 45. Akasema sitaangamiza kwa hao 45. Pengine kuna watu 40, pengine kuna 30. Mungu anajibu tu. Abrahamu akaenda mpaka 10. Na yeye alifikiri tu katika hali ya kibinadamu kwamba 10 people watakosekana kweli kwenye mji huo. Watu 10 ambao wana sense of sin, ambao ni wacha Mungu, ambao wanatubu dhambi zao, ambao hawatendi dhambi hizo kwenye jamii hiyo. Lakini kumbe hata 10 hawakuwepo. Kulikuwa na watu wangapi?
Kulikuwa na watu watatu. Sodoma na Gomora, mji wote. Sasa sijui hapa Kitengela na Athi River tukiunganisha miji miwili kuna wema wangapi hapa? Kitengela na Athi River kuna si miji hiyo? Kitengela si mji, Athi River nao si mji. Kuna watu wangapi wema tukijumlisha pamoja? Wapo zaidi ya 10. Pengine wapo. Ndio maana Mungu hajaja kutuangamiza. Lakini tunaona hata Jumamosi watu wanakuja kuungama. Ukiona watu wanaungama mara kwa mara, unajua kabisa hapa kuna sense of sin, dhamiri za watu ziko hai. Kama unataka kupima kama dhamiri yako iko hai, ni kupitia sakramenti ya kitubio. Kama wewe unakaa 2 years, 3 years uungami, wewe una shida wewe. Yaani hata unasafiri unaenda Mombasa, unasafiri unaenda Kericho, njoo tu angalau ungama tu, yani jitahidi ungama. You never know what will happen hapo katikati, si ndio? Hapo hapo ndio unaonyesha kwamba dhamiri yangu ni hai. Unajiuliza, hizi dhambi zote nimemkosea Mungu, nikifa na hizi dhambi itakuwaje? Ndio hapo. Yaani ukiona watu wanaungama, unaona kabisa dhamiri zao ziko hai. Sasa kulikuwa na watu watatu peke yao, Lot na mabinti zake wawili. Hata mke wake hakuwa mwema. Mke wake si ndiye aligeuka akawa anasema zile starehe na acha kule, ndo akageuka akawa jiwe la chumvi, kwa sababu tamaa yake bado alitamani kuendelea kubaki huo, aendelee na hizo starehe huko, akawa jiwe la chumvi. Walikuwa watu watatu peke yao wacha Mungu wema. Sasa na hilo pia ndilo linalotufundisha kwamba hata kwenye familia zetu, kwenye miji yetu, kukiwepo na watu wanaosali, wanaomcha Mungu, kupitia sala zao na maombi yao yanaweza kuokoa watu wengine. Sasa kwenye familia yako unakuta hakuna hata mtu mmoja yuko hata kwenye hizi mashirika. Leo tumepokea shirika la wanachama wapya Sacred Heart, sio? Sasa unakuja kwenye familia yako hakuna mtu yuko Sacred Heart, hakuna mtu yuko hii nini sasa Charismatic, Hakuna mtu yuko hata ana serve in the altar, hakuna mtu yuko, vikundi si viko vingi tu vya kukaa pamoja vya kusali. Hata ukiita W C nini ile chama cha kina mama ni nini? CWA hauko, hata ile kitenge yao ile vazi lao huna. Tukaunga, tukasema hata basi tutafute wababa hawa waje pamoja, wao wanasali pamoja, tuwashonee na suti yao. Wababa tukawaita nani? CMA, haupo. Sasa ikija Mungu anataka kuangamiza hiyo familia, hakuna no prayerful person, hakuna hata mmoja. Hiyo itakuwa ya kwanza kuungua hiyo. Kwa sababu there is no protection. Hakuna mtu anasali kwa ajili ya hiyo familia. Ndio maana hawa Sacred Heart wanakuwa na mafungo, retreat 5 days, the end of the month, each end of the month on Fridays wanakuwa na perpetual adoration, wanakesha hapa wakisali. Sasa mara nyingi ukishasali sala zako wewe zikiisha, mara nyingi unaanza kusali sala kwa ajili ya familia, kwa ajili ya wengine, ndio hivyo, na zile sala sasa zinasaidia. Kwa hivyo hata ninyi kwenye familia, angalia familia yako inaweza ikaokoka kwa sababu kuna watu wawili watatu, they are very prayerful, wamejiunga na vikundi mbalimbali vya sala. Lakini pia hata nyinyi wenyewe pengine kama mnasali, wakati fulani nikawaambia sisi ni nyinyi unajiita Mkristo Mkatoliki, ukiingia kwenye nyumba hakuna msalaba, sio? Hakuna Biblia, Hakuna sanamu ya Bikira Maria, hakuna rosari. Sasa Mkristo gani wewe? Hakuna maji ya baraka, nothing, no any sign ambayo inaonyesha kwamba wewe ni Mkristo Mkatoliki. Vitu hivyo ni vidogo vidogo, lakini vinasaidia, vinalinda familia zetu, vinalinda imani yetu, Na hata kama kuna mabaya yanaweza kutendeka kwenye familia zetu, hayatendeki kwa sababu we are protected. Na ndivyo hivyo sasa kwenye familia, lakini pia hata kwenye miji kama mji wetu wa Kitengela hapa, ndio hivyo tunamshukuru Mungu. Wakristo wengi mnakuja kanisani, mnasali, mnaomba, tunawaombea na wengine, na kupitia sala zetu namna hiyo basi mji wetu Mungu anaendelea kubariki, na hata kama kuna dhambi zinaendelea kutendeka kwenye miji yetu, basi Mwenyezi Mungu ataendelea kubariki na kutulinda kwa sababu ya hizo sala. Lakini la mwisho ndilo hiyo kwamba dhambi ambayo ilikuwa kwenye mji huu kama nilivyosema, ndiyo dhambi hiyo homosexual, lesbianism. Hizo ni kati ya dhambi ambazo zinamlilia Mwenyezi Mungu. The cry of these sins, because they are grave sins. Ni dhambi ambazo zinataka kumrekebisha Mungu. Unataka kumrekebisha Mungu kwamba Mungu, wewe uliumba hivi mwanadamu aende hivi na mwanamke, lakini hapana. Sasa siku hizi wameshaanza kufundisha hata mashuleni, wanatuambia there are several types of the family: a mother, father and children. Alafu kuna father and children, hiyo ni single parent sasa. Alafu kuna mother and children. Alafu kuna mother and mother, hiyo nayo ni family. Alafu kuna father and father, hiyo ni family. Ndio tunaelekea huko. Sasa ubaya ni kwamba hawa watu wanaofundisha namna hiyo, na watu wakiingia kwenye mafundisho hayo wakiwa wengi, we will come to follow on the same problem. Kwamba sasa watu kama hao wamekuwa wengi Kitengela hapa, wako wengi, homosexuals wako wengi. Wataanza kuja na kanisani, "Father, natoa sadaka yangu, natoa 10%, ninataka ufunge ndoa yangu." Sasa ndoa gani analeta? Mtu ana ndevu na mwenzake ana ndevu. Wanataka kufunga ndoa. Na anasema natoa sadaka, nafanya hivi kila kitu. Wakihamasishana hao wakiwa wengi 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 wengi, inakuwa ni shida. Tunahitaji sana kuomba. Tunahitaji sana kulea familia zetu vizuri. Na familia ambayo tunazozisema ni hiyo baba na mama na watoto, ndio familia. Sasa inatokea problem hizo kwamba kuna single family, kuna mama na watoto. Sasa hiyo ni bahati mbaya, sio? Usijisifu sana. Unanielewa? Usijisifu sana kwamba ati wewe ni family, single family, mama na watoto tu, baba na watoto tu. Kwanza kwa sababu gani? Hapo tayari kuna selfishness. Unanielewa? Kuna mwanamke anasema mimi sitaki kuolewa, nataka niwe na watoto wangu tu wawili wananitosha, niwalee basi. Kwa nini? Anakuambia maisha ya siku hizi, I need my freedom, nataka nikae mwenyewe, niwe na freedom yangu, si ndio? Sasa hapo umejifikiria wewe mwenyewe, selfishness, ubinafsi. Wewe ni mbinafsi. Hujafikiria hii second part, hawa watoto. Si mnajua watoto wanapenda kwanza kuna mtoto wa kike hapo, yeye akikaa na baba yake anafurahi, si ndio? Mtoto wa kiume naye akilelewa na mama anafurahi. Mwisho wa siku mtoto anapolelewa na baba na mama, malezi yanakuwa complete. Sasa asipolelewa na pande zote hizo, kuna malezi ya mikasoro hapo, nakuwa ni shida. Lakini wakati mwingine niliwaambia, sijui kama ni hapa, kwamba hata sasa imagine wewe you are a single mother, sio? Una mtoto wako wa kiume, si ndio? Sasa most of your friends as a single mother watakuwa ni akina ni nani? Wanaokuja unapiga nao story, unacheka nao, nyumba yako wanakuja hapo nyumbani. Most of your friends watakuwa ni akina nani? Akina mama, sio? Wao shoga zako hao wanakuja, mnapiga umbea hapo, eh?
Ala, we, kumbuka wewe unamtuza mtoto wa wewe una mtoto wa kiume. Most of your friends ni akina mama. Ndio unakaa nao kwa kibaraza hapo in the corridor, mnacheka, mnafurahi. Haya. Una television. Most of your movies and what you are going to watch ni vitu vya akina mama, sio? Ndio utakuwa una watch. And since you are watching that, hata huyu mtoto wa kiume atajilazimisha kuwatch hivyo unavyo watch, si ndio hiyo? Haya. Hata nyumbani pale, because you have no sense of a man in the house, utakuta sasa mtoto wa kiume naye anatumia hata kanga kwenda kuoga, si ndio? Anaenda naye bafuni mpaka ana turn 11 years. Hakuna sauti ya kiume imefika hapo inamkaripia, hey, hey, oh, unaenda hey. Mwanaume akai jikoni, nenda twende kule, twende tukatembee, hey, hey. Hiyo sauti hajaisikia. Yeye anasikia, hey, hey, come here. Let us go. Saidia kumenya vitunguu hapo. Eh? Eh. Atajikuta anamenya vitunguu, ni kukatakata nyanya, eh? Yuko jikoni na mama yake hapo, eh? Wakitoka wanaenda kuoga na kanga, eh? Hamna sauti tamwambia, hey, tupa hiyo kanga, chukua taulo. Ah ah. Hiyo sauti haiko. Sasa atavaa hata nguo zako. Eh? Hajui kuvaa suruali, atavaa nguo zako. Huyo mtoto sasa atatoka hapo, ataenda hata boarding school. Akienda kule boarding school, kampani yake kubwa ameshazoea ni akina mama. Hata kaa na those girls ndio anacheka cheka nao, anacheza cheza nao. Na si ajabu siku ya kupaki kwenda shule atapaki taulo. No, no, atapaki nini? Kanga. Ndio anaenda nazo shule. Eh! Ndio anajua hizi ndio natumia, najifuta, nafanya nini, ndio amepaki hizo anaenda nazo shule huko. Mpaka wenzake sasa wamwambie, hey, wewe unatumia kanga? How come? Mpaka waanze sasa kumuundo hiyo akili yake. Sasa asipopata watu kama hao, baadaye huyu mtoto ataendelea tu hivyo, hata kutembea, anatembea tu namna hiyo hivyo hivyo, eh? Simama naye anatembea hivi. Hajawahi kunifundisha. Alafu at the end of the day they come telling us I was born like that. Eh. Tumsifu Yesu Kristo. Mengine mtajua ataendelea huko huko hivyo. Mpaka itakuja itakuwa shida. Ndio maana sisi tunasema kwamba usijivunie sana. Imetokea hivyo, imekuwa hivyo, ya mwingine mlikuwa kwenye mahusiano na nini, yamebroke, unaendelea na maisha sawa, lakini with caution. Jua kuna mtoto wa kiume hapa, huyu anatakiwa asikaekae huku jikoni, asifanye hivi, alelewe kama mtoto wa kiume. Kwa lazima we mama uplay part kama hizo hivyo, mambo yaweze kwenda. But when tuki generalize everything kwamba this is okay, this is okay, this is for me, this is my choice, this is my right. No. At the end of the day you'll be responsible. Utaona kwamba huyu mtoto kuna kitu nilimkosea haki. Na bahati mbaya siku hizi sasa hata ukimpeleka kwa anko wake, maanko nao wanashughulikia. Ai, ni shida kubwa. Binadamu haaminiki, sio? Binadamu haaminiki. Kuna watu wamekuwa na tabia za ajabu ajabu, kwa abuse watoto, kufanya hivi. Sasa hizo zinaharibu tena watoto zaidi. Ni bora unasema basi acha nikae na mtoto wangu. Kwa hivyo ndugu zangu, tunaposali ibada ya misa kuna mambo mengi ya kumuomba Mungu. Kuna mambo mengi ya kuendelea kumshukuru Mungu. Lakini kuna mambo mengi bado ya kuendelea kujiuliza. Wewe kama Mkristo, kama Mkatoliki, kwenye maisha yako umetimiza wajibu wako sawasawa? Namna yako ya kusali ni ya namna gani? Lakini pia dhambi kama hizi zinazomlilia Mungu, which side are you? Yana mambo kama unapokutana nao, unakutana na watu kama hao kwenye kazi zako, kwenye jamii yetu wapo. What is your reaction? Ndio Mungu anatualika sasa leo. We have to stand firm in order to protect the commandments of God, to protect our society, to protect our family. Tumsifu Yesu Kristo.